Maporomoko ya Hanang yachochea ukuaji tatizo afya ya akili.
Tena.
Habari ipo ukurasa wake wa pili. Unajua kuna jambo unaweza ukapitia kama binadamu, baadaye inaweza kukuletea pia changamoto ya afya ya akili.
Kwa sababu ni ngumu kusahau.
Kusahau.
Yaani wewe mfano jana tu. Anyway, basi sawa, ehe.
Yes,
Acha kabisa.
najaribu kumwelewa mwandishi. Najua yale maporomoko ya Hanang yalileta madhara makubwa sana.
Ndio. Ni kabisa.
Ndio.
Hebu vaa viatu vya mtu ambaye alipoteza kila kitu.
Kitu
Huyu kuna namna lazima psychologically lazima athirike.
afya ya akili
Labda alikuwa na fedha, alikuwa na mali zilipotea.
Alikuwa na ndugu.
Hata kama utajengewa nyumba, utafanya ile, lakini bado kupoteza kumbukumbu sio jambo la haraka.
Bado kabisa.
Naam.
Ukiacha pia maporomoko yale Hanang, tukiondoka huko pia madaktari pia na wao wamekuwa wakituambia pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikichochea matatizo ya afya ya akili. Kwa mfano mambo ya mahusiano, mambo ya mapenzi yale.
Ya mapenzi.
Sawa sawa, mambo ya makazini huku na vitu vingine kama hivyo.
Kwa hiyo nataka kusemaje jamaa? Mbona kama una lako jambo?
Nataka niguse mahala ambapo patagusa kila mtu.
Ehe, haya sawa.
Maswala pia ya ukata wa fedha yanaweza yakapelekea hiyo. Hata ukiwa boss kwa muda mrefu, ukiwa boss kwa muda mrefu pia ile inaweza ikapelekea wewe ukapata tatizo la afya ya akili. Kwa sababu kuna usemi unasema kwamba boss ni sawa na mbwa kichaa.
We jamaa.
Ehe, hebu rudia hiyo.
Boss ni sawa na mbwa kichaa.
Hebu kwanza Brown, twende mapumziko bwana.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.